Hapa ni Nabii Powerful Christian Church. Na mimi ni mtumishi, nimeitwa na Mungu. Sipahatisi. Hapa utatii. Hata Mungu 1000. Hapa mtatii. Hata Mungu 1000. Hapa mtatii. Katika jina la Yesu. Hapa mtatii. Mtatii. Mko wangapi?
Nikuhesabia utalia.
Mko wangapi?
Nikuhesabia utalia.
Mimi siwezi lia. Nimeharibu ufalme wenu. Ndio hiyo sasa, chomeka. Chomeka. Roga hapa nione. Roga hapa. Roga hapa. Roga hapa nione. Roga hapa nione. Moto wa Yesu. Ndio hiyo. Moto. Moto wa Yesu. Moto wa Yesu. Kila mahali fire. Moto. Moto wa Yesu. Moto ndio hiyo. Moto. Moto. Kubali. Paka ukubali. Paka ukubali. Paka ukubali. Hapa utakubali. Hapa utakubali. Hapa utakubali. Eleza pole pole. Muko wangapi? Inua mikono juu haraka. Muko wangapi? Muko sita. Majina yenu? Mkubwa wenu ni nani? Mnazuia nini?
Hawezi oleka.
Hawezi oleka. Huyo ataolewa tena na harusi. Harusi. Ataolewa na harusi katika jina la Yesu. Paka mkubali. Baba mchafu atafanya. Ataolewa. Hiyo nyoka ikufe katika jina la Yesu. Hiyo nyoka ikufe. Ufalme wenu wote nimeubomoa katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Hiyo nyoka ikufe. Hiyo nyoka ya vichwa mbili nimeiangamiza. Hata hiyo chura nimeiangamiza. Hata hiyo chura nimeiangamiza katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kazi yenu imeisha. Tacha ile maneno mlizuia kwake.
Hawezi oleka.
Hawezi oleka.
Hiyo ni kitu ya kwanza.
Hiyo ni ya kwanza.
Ya pili, mtoto wake anaitwa Junior.
Mtoto wake Mkubwa.
Mkubwa. Fahamu imepotea.
Tuende pole pole. Ako na watoto wangapi?
Wawili.
Wawili.
Eh.
Wa kwanza anaitwa nani?
Junior.
Na wa pili?
Anaitwa Ondari.
Ehe.
Austin.
Ehe.
Sasa
Muko na mpango gani?
Huyu mkubwa.
Na leo mlikuwa mmenipangia aje?
Huwezi ondoa vitu zake.
Leo?
Hakuna.
Ati siwezi ondoa?
Oi.
Oh.
Kuoleka hawezi.
Na ingine?
Oi.
Na ingine?
Mtoto wake fahamu. Hakuna.
Kwa shule?
Nyama.
Kwa shule?
Kwa shule ako sawa lakini nyama nililisha kitambo ya mtu.
Nyama?
Eh.
Nyama ilifanya nini?
Nilimlisha, hawezi tapika.
Mlimulisha nyama?
Eh.
Mlilisha nani?
Mtoto wake mkubwa.
Mtoto wake mkubwa?
Eh.
Ehe.
Na nguo yake.
Eh,
Ya huyu Lydia, huyu mtoto wangu alikuwa bibi kijana yangu.
Alikuwa ameolewa kwako?
Eh.
Oh, wewe ni mother in law?
Mimi ni mother in law, kwani utafahamu?
Mother in law.
Mimi ni mother in law bwana.
Okay. Mtajiongeleza leo mother in law.
Mimi ni mother in law.
Mother in law. Nyaboke, mother in law.
Eh.
Oh. Hapa ni nabii. Sasa nieleze. Eh? Nieleze. Uliharibu ndoa yake?
Kabisa.
Utaki arudi kwako?
Kama nilichoma picha yake anakuja kufanya nini?
Ulichoma picha yake?
Eh, ya bwanake ndio iko.
Ya bwana.
Nilitenganisha picha yake nikachoma.
Eh.
Na hii ingine ya bwanake iko hivyo.
Sasa leo umeona nini?
Moto.
Moto.
Fire.
Hii fire.
Eh.
Umeona fire? Oh. Hiyo moto sasa nani anakuchoma?
Eh.
Nani anakuchoma?
Kama wewe ni nabii.
Eh.
Eh.
Nani?
Sasa sikujui.
Wewe unijui?
Eh, nasikia tu hii mafuta hii.
Eh.
Kama ya nabii.
Kama ni ya nabii. Oh. Si kama ni nabii. Huyu ni nabii. Umeelewa? Huyu anaitwa nani? Nabii. Sasa wale wote mmefunga. Umesema mko sita?
Mko sita.
Mko sita?
Eh.
Mumeua watu?
Hapana.
Eh.
Ni kutesa tu, kutesa tu, kutesa tu. Na hao vijana wangu.
Kwa hivyo nyinyi kazi yenu ni kutesa watu.
Kutesa tu.
Kutesa namna gani?
Kuwatesa wasiolewe.
Wasiolewe?
Kijana wangu akileta mwenye hatuelewani naye nikimkataza asikii.
Oh, hiyo ndio nimehubiri hapa. Oh.
Eh.
Mwenye amwelewani na yeye.
Haezi oa.
Mwenye asiki amri zako.
Eh.
Oh.
Lazima atii.
Lazima atii.
Atii kabisa.
Eh, huyu hakutii.
Hakutii, alitoroka, nilimwambia kuna wageni wanakuja, akatoroka kesho yake.
Oh, kwa hivyo wewe unakaribishanga wageni. Oh.
Walikuwa wanakuja saa 6 ya usiku.
Na siku ya leo mlikuwa mnapinga nini hapa?
Hata kanisa sikuwa nataka akuje.
Ulimzuia?
Eh, juu nilijua kenye anaenda kupata mbele.
Eh. Atabarikiwa.
Atabarikiwa.
Na alifika aje hapa?
Sijui hata.
Hujui?
Sijui.
Sasa hiyo timu yenu, sikia, simu yenu, timu yenu, mlizuia yeye ndoa na nini ingine?
Eh. Ndoa, Peke yake haezi olewa. Pesa akipata imsaidii.
Pesa akipata imsaidie.
Saidie hata.
Unajua hii mikono nimesaitakasa. Sasa atapata pesa na itamsaidia katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Baraka ya pesa ifunguliwe. Ifunguliwe. Pepo mchafu. Achilia baraka yake ya pesa. Achilia. Tapika hiyo uchafu yenu yote. Tapika afunguliwe. Tapika. Tapika hiyo uchafu mliweka kwake. Katika jina la Yesu. Tapika yote afunguliwe. Tapika yote katika jina la Yesu. Afunguliwe baraka yake. Tema chini uchafu yenu. Tena. Tena. Toa uchafu yenu yote katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kubali kuna Mungu. Kubali. Umekubali? Umekubali?
Kabisa.
Nyinyi wote mmekubali?
Sote.
Mmekubali nyinyi wote?
Kabisa.
Nyoka iko hai?
Hakuna.
Imekufa?
Hata hiyo panti yake ya red hakuna, sioni, sioni hata nyoka imekufa.
Mungu amechukua. Mungu ameharibu kazi yenu. Mumeisha. Kubali sasa. Mmekubali? Ingia kuzimu. Ingia kuzimu kwa shetani. Ingia huko kuzimu. Ingia huko kuzimu haraka. Ingia kuzimu. Songa pande hii. Ingia kuzimu. Mwambie shetani afungue mlango. Mwambie haraka. Mwambie afungue. Roga kidogo. Usiunga chunga asiharibu vitu. Roga kidogo. Mnafanyanga hivyo usiku. Fanya mpaka mara 7 haraka. Fanya vile mnafanya usiku. Tuone mchana. Bas. Amen. Mother-in-law. Sasa umeonaje? Wewe Nyaboke. Umeonaje? Utarudi kwake tena? Utarudi? Umemwacha? Kwa neno moja?
Kwangu haezi ndo haezi kuja.
Kwako hawezi?
Atafute madhabahu yake.
Mmesikia? Ati asikuje kwapi?
Asikuje. Yule mwenye ameolewa tunaendanisha na yeye juu ni Mkamba. Madhabahu ni moja.
Ni Mkamba?
Eh.
Madhabahu ni moja.
Eh.
Mumeingiana.
Eh.
Kaa hivyo vile mnataka.
Eh.
Huyu sasa kuanzia leo amefunguliwa. Amefunguliwa. Neema mpe kwake imefunguliwa. Katika jina la Yesu. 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 Mwache huru. Mwache huru. Mwache huru. Mwache huru. Sema kuanzia leo hatutapigana na wewe.
Tumemwacha kabisa.
Sema tumeacha na tumeenda na hatutarudi tena.
Tumeacha. Na tumeenda. Hatutarudi.
Ingia kuzimu, mwambie Lucifer mulijaribu.
Tumejaribu.
Mwambie mulijaribu.
Ai, tumeshindwa.
Mwambie mulijaribu.
Tulijaribu.
Lia kidogo na yeye huko. Lia kidogo huko. Mwambie mulijaribu. Lia kidogo huko kwa kazi yenu ya giza. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Ufalme wenu wa giza umepomolewa katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Nimemfunika na damu ya Yesu. Sasa apokee roho mpya. Mambo ya kale yamepita na Yesu ameinuliwa katika jina la Yesu. Amen. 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 Haya. Simama peke yako hapa. Simama juu. Simama katika jina la Yesu. Simama hapa. Simama hapa. Unanijua? Umeshawahi kuniona? Hapa tuko wapi? Mpe kiti hapo akae kidogo. Tutamaliza hiyo maneno baadaye. Mpe kiti atulie kidogo. Ndoa iliharibika namna gani?
Wakati niliolewa, mtoto wa kwanza,
Ehe.
bwanangu alikuwa ananiambia tunaenda.
Bwana yako alikuwa anasema?
Alikuwa ananiambia tuende ushago. Tukienda ananiambia enda wiki moja. Nikienda nikifika hivi ananitumia fare narudi. Sasa siku nyingine nikamuuliza, mbona nimeambianga niende nikirudi nimalize wiki narudi alafu kesho yako unanitumia pesa? Eti huko huwezi kukaa, wewe kuja tukae na wewe.
Wakati nilishika mimba ya pili, mtoto mdogo sasa. Sasa akaniachilia nikaenda. Hapo pastor ndio niona vituko. Vituko tu naona tu. Mother-in-law anakuja ananitusi tu bure. Sasa siku ingine hapo akaniambia, Lydia, leo kuna wageni wanakuja usilale.
Kuna wageni wanakuja usilale.
Eh,
Hiyo hao wageni walikuwa wanakuja kama saa ngapi?
Walikuwa wanakuja saa 1, saa 3, saa 6.
Ya usiku.
Eh, sasa hiyo masaa alimkujia saa 3.
Ni wamama ama ni wazee ama ni wageni wa aina gani?
Nilimuuliza akaniambia utawaona.
Kuna siku walikuja ukiwa ukawaona?
Sikuwaona. Hakuna siku juu kuna pastor alikuwa ananishikia kwa maombi, alikuwa ananiambia Lydia, wewe akikujia shika anointing jipake. Sasa wanakuja wanafanya visaraka zao, mi wananiacha nalala tu. Sasa siku ingine yenye tulikozania na yeye, mtoto alipewa nyama yenye sijui pastor, mtoto akaara kupeleka hospitali hakuna ugonjwa.
Hiyo mtoto ako wapi?
Ako kwa nyumba.
Ako kwa nyumba. Utamleta hapa nimwombee, na hiyo roho ya Mother-in-Law imeshindwa na Mungu amekufungua na amekupigania. Amen. Hiyo ndoa kwa hivyo iliharibika.
Iliharibika mpaka saa hii pastor. Huyo bwana ameoa Mkamba, yeye anasemanga wako sawa na yeye.
Ameoa Mkamba. Mmesikia? Eh, si wakati ule wa ile maneno Mother-in-law. Mmesikia hiyo? Kwa hivyo sasa umefunguliwa, unafanya kazi gani?
Nafanya kazi ya chombo pastor. Nafanya kazi ya uchokora tu, nachokora vitu nauza, napata chakula napea watoto.
Tumeomba hapa. Mahali unaenda ubarikiwe. Hiyo roho imeenda katika jina la Yesu. Tupige Yesu makofi.